Kwenye huu mgahawa kuna huyu mzee alikuwa ameshamaliza kula, alafu huyu mhudumu wa kike akawa anatoa vyombo kwenye meza yake. Ila baada ya huyu dada kuondoka, huyu mzee akawa anamtazama sana huyu binti kwa jicho fulani vile kijasusi. Kwa wale wajanja hapa mtakuwa mmenielewa. Embu samani, kila kitu kipo sawa au nikusaidie kitu kingine? Mzee anacheka cheka tu. Basi akachukua kibegi chake na kutoa kibunda, kisha akampatia huyu mhudumu. Ha, hii ya kwangu. Mzee anacheka cheka tu. Basi huyu binti akaanza kumshukuru sana huyu mzee, ila hakujua mzee kampa pesa kwa ajili ya nini. Sasa wakati huyu mhudumu anaondoka, mzee akakichapa kiboga. Huyu mhudumu akabaki anamshangaa huyu mzee, lakini mzee akawa anacheka sana. Hivi una akili? Basi mzee akaogeshwa maji. Hii ndio nini? Meneja, meneja. Basi meneja akatokea eneo hili. Huku mzee anazidi tu kumwaga porojo nyingi, kuwa akavunjiwa heshima na mjakazi. Hela, nachotaka nikuambie ni kwamba kutokana na ugomvi uliotokea leo mchana, bosi ameamua kukufukuza kazi. Sasa huyu binti anaitwa Hela. Hapa anafukuzwa kazi baada ya kumwagia maji yule mzee. Na inavyosemekana yule mteja ni tajiri sana, alafu pia ni mteja wa huu mgahawa. Ila hapa Hela anazidi kuomba tu msamaha, maana anaona amefanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini ilikuwa ni ngumu sana maskini. Huku tena kuna mdada wa kazi amepigishwa magoti, alafu huyu mama anamfokea huyu mdada kwa kuzidi kuvunja vitu vyake vya thamani humu ndani. Huyu mdada anaitwa Irene, alafu huyu mama anaitwa Kasi. Ila Irene anazidi tu kujitetea huku akizidi kuomba msamaha kuwa hatarudia kuvunja vitu vya humu ndani. Sasa chukua simu yako na umpigie ndugu yako mmoja baada ya mwingine, kisha umwambie nataka kuonana naye, kwa sababu chochote kitakachoharibika humu ndani au utakachokivunja inahitajika ukilipie. Binti ikabidi amkubalie bosi wake, maana hana cha kufanya. Sasa baadaye Irene alimpigia simu ndugu yake, ila anayeongea huku ni Hela. Kumbe huyu Hela ni ndugu yake na Irene, na hapa alikuwa anapatiwa taarifa kuwa anahitajika kesho na bosi wake. Basi Hela akamwambia mdogo wake kuwa atakuja hiyo kesho. Palipokucha, Irene alikuja kumpokea dada yake. Wakati wapo mlangoni, Hela akashangaa kumuona Kasi, huku Kasi na yeye akashikwa na furaha ya mshangao. Sasa hawa wawili kumbe wanajuana, basi wakakombatiana kwa furaha, maana ni kitambo sana. Basi Kasi akamkaribisha kiti Hela na kuanza kupiga naye stori, huku akikumbushiana mambo ya chuo jinsi yalivyokuwa enzi hizo. Ehe, vipi ulijiendeleza na chuo? Ndiyo, niliendelea na masomo, lakini sasa si unajua ni ngumu kupata kazi. Ah, sawa. Ila hivi Irene ni mdogo wako? Ndiyo, ni mdogo wangu. Ah, sasa kwa nini umemruhusu afanye kazi za ndani? Hela akachoka kwa hilo swali. Basi Hela akaanza kumhadisia mkasa wa maisha yake Kasi, na akamwambia kuwa babake alipata ajali ya pikipiki, kitu kilichopelekea kifo cha mzee wake. Pia hata mama waliokuwa anaishi naye aliwafukuza, maana alikuwa ni mama wa kambo. Kasi akamuonea huruma sana Hela na akamwambia kuwa kuanzia leo atakuwa anaishi wote, maana ni nyumba kubwa alafu anaishi peke yake. Hela alifurahi kusikia hivyo. Huu ndio urafiki wa kufa na kupona. Kingine, hata wewe Irene, kuanzia leo utaacha kufanya kazi za humu ndani na nitakupeleka shule kuendelea na masomo yako. Hela na mdogo wake wakazidi sana kumshukuru Kasi kwa kitu ambacho ameweza kuwafanyia. Upande huu kuna huyu dada anaitwa Dela, yupo anapanga zake nguo huku ana hasira sana. Anaonekana kama anataka kuachia chumba hivi. Anyway, tutajua tu mbeleni. Inawezekana ni migogoro ya ndoa. Baada ya kupanga nguo, akawa anatoka kwenye hichi chumba. Anafika huku nje, anamwambia mlinzi afungue geti. Hivyo ni kiziwi, fungua geti. Basi mlinzi akakimbia kwenda kufungua geti. Huku jamaa anachukua begi na kuweka kwenye gari. Inaonekana huyu Dela anataka kuondoka kwenye hii nyumba. Baadaye kuna mwamba anakuja kwenye hii nyumba, huku akizidi kumtafuta sana yule msichana. Akapanda juu huku akiwa anamuulizia. Baada ya kumtafuta sana na kukosa majibu, mwamba alikubali tu kuridhia. Huyu jamaa anaitwa Raymond na yule Dela ndo mke wake. Kwa hiyo hapa jiko limemkimbia. Huku tena Hela alienda kumtembelea mpenzi wake. Huyu jamaa anaitwa Sam. Jamaa yupo analia baada ya kumuona mpenzi wake kaacha kazi. Sam bado yupo anamlaumu sana Hela, eti kuwa ataishije, maana ameshazoea Hela kuwa anampa pesa. Basi Hela akaanza kumbembeleza na akamwambia tu atapata kazi na atakuwa anampatia kiwango cha pesa. Jamaa kulia kote huko, kumbe analelewa mzee. Nimejaribu kumpigia simu nyingi sana Dela, lakini hataki kupokea simu zangu. Nimejaribu kumpigia hadi rafiki yake, lakini hamna kitu chochote kilichowezekana. Raymond, hivi unajihisi upo sawa? Jamaa anamshangaa tu rafiki yake. Yaani mtu kakusaliti kwa mara ya kwanza, kakusaliti kwa mara ya pili, mpaka anafikia mara ya tatu na hutaki kumwachilia aende. Victor, unajua hujaelewa kitu. Kweli upo sawa, siwezi kuelewa na kujua kama ndo mtu mwenyewe unalia hivi, unakaa na mawazo kwa mtu ambaye anaendelea kukuumiza. Sasa ipo hivi, huyu Raymond, yule msichana aliyetoroka ndo mpenzi wake, na inavyosemekana amemsaliti mara tatu. Ila huyu hapa kushoto ni rafiki yake na Raymond, anaitwa Victor. Victor anamshauri jamaa aache kumng'ang'ania Dela, maana Dela anazidi tu kumuumiza siku baada ya siku. Nyakati za usiku, Hela alikuwa anapiga stori na Kasi huku akijutia kazi aliyofukuzwa, lakini rafiki yake anazidi tu kumpa moyo na anamwambia afanye kitu kingine. Katika stori, Hela anamwambia rafiki yake Kasi kuwa anataka kufungua mgahawa wake, maana Hela akasomea mambo ya upishi. Kusema kwamba swala la kufungua mgahawa ni wazo zuri, lakini linahitaji pesa nyingi sana. Hata hivyo mimi sipendelei wewe kuanza kujihusisha na mikopo. Kwa hiyo ni bora utafute kazi, ukishapata ndo uanze kufikiria swala la mgahawa. Sasa Kasi akamshauri rafiki yake atafute kazi tena, ili baadaye kama akipata mtaji ndo afungue mgahawa wake. Palivyokucha, Hela alikuwa anafanya maombi ya kazi mtandaoni huku akiwa nyumbani kwa mpenzi wake. Mara jamaa naye akawa anaingia humo ndani. Basi Hela akawa anamkaribisha. Asante, lakini mbona hukuniambia kama unakuja? Hapa ni nyumbani kwa mpenzi wangu, naweza nikaja muda wowote naotaka. Jamaa anaishiwa tu pause, huku binti anazidi tu kunywa juisi. Sawa, kwa hiyo unafanyaje hapo? Nipo natafuta kazi mtandaoni. Ndiyo. Sasa huyu jamaa akaanza kumlaumu mpenzi wake, eti kwa nini anafanya maombi ya kazi mtandaoni, huku anamtaka mpenzi wake aende uso kwa uso sehemu husika ndio akafanye maombi ya kazi kuliko anavyofanya hivi mtandaoni. Baada ya hapo akamtusi, kisha akanyanyuka na kuondoka zake. Hela anazidi kuwa mpole tu. Hivi huwa unajisikiliza mwenyewe au upo upo tu? Kwa nini hutaki kuwa mpishi wa mtu na unataka unafanya kazi kwenye mahoteli tu? Sasa leo Samu alikuwa anamfokia sana Hela. Huyu Hela baada ya kutafuta tafuta sana kazi, alibahatika kupata kazi ya kuwa mpishi katika nyumba binafsi, kitu ambacho yeye Hela hakupendezwa nacho, maana yeye anapenda kufanya kazi kwenye migahawa. Sasa kitu hiki ndio kinamfanya Samu amfokee Hela. Huku mchana Raymond alikuwa na rafiki yake Victor. Katika story, jamaa anamwambia rafiki yake Victor kuwa anatarajia kuwa na mfanyakazi ambaye atakuwa anampikia chakula, maana mpenzi wake hayupo. Jamaa anakuwa hana cha kupinga, anabaki kumsikiliza tu rafiki yake. Baadaye tena Raymond alikuja na picha nyingi sana za mke wake, akaanza kuzibandika kwenye ukuta. Huyu jamaa anaamini siku moja mpenzi wake atarudi. Cha ajabu usiku huu huyu mpenzi wake Dela yupo na huyu mzee, na hapa ameahidiwa gari, kwa hiyo kasha kitoa yani. Huyu mzee ndio yule tuliyomuona mara ya kwanza. Kwa hiyo huyu Dela anamsaliti mpenzi wake kwa sababu ya huyu mzee. Ila huku palipokucha, Hela alikuwa anajiandaa ende zake kwenye sehemu yake ya kazi, maana alipata kazi ya kuwa mpishi kwenye nyumba ya mtu. Japokuwa kitu hiki alikuwa kipendi, rafiki yake na mpenzi wake wakawa kisababishi kikuu. Napenda kukupa hongera kupita usaili kati ya watu 6. Asante bosi. Sasa Hela kumbe alipata kazi kwa Raymond, na hapa atahesabika kama mpishi humu ndani. Kisha baada ya hapo atakuwa anapewa kiwango chake cha pesa. Usiku Hela alikuwa anamhadisia rafiki yake Kasi, huku akiwa amejaa furaha sana. Palipokucha, Hela alikuwa ameshawasili kazini mapema sana, na hapa akawa anamwandalia chakula bosi wake. Baada ya hapo akaenda kumpatia taarifa kuwa chakula kipo tayari. Ila huku chumbani Mwamba bado anamkumbuka mpenzi wake na anamwambia Hela kuwa anakuja kula, lakini kaishafikisha wiki hali chakula cha Hela. Baada ya hapo Hela alienda kumhadisia mpenzi wake kuwa bosi wake hali chakula alichopika na ameshafikisha wiki sasa. Ngoja kwanza, unamaanisha wiki imefika na bosi wako hali chakula? Kwa nini usimuulize sasa? Kwani mimi siwezi kuona mpaka nimuulize? Inabidi umuulize ili ujue labda ladha ni mbaya au shida ni nini. Kipenzi, kumbuka huyu ni bosi wangu, natakiwa niwe na mipaka naye. Sasa jamaa akaanza kumlaumu mpenzi wake. Huyu msela kama kawaida yake, kitu kidogo tu huwa mzee wa kupaniki. Huku usiku muda wa chakula, Kasi alikuwa anamshauri rafiki yake Hela kama ingependeza angemuuliza tu bosi wake kuwa kwa nini hataki kula chakula chake. Kesho palipo kucha, Mwamba alikuwa anatazama picha mpenzi wake. Ila kwa huku mlangoni, Hela akawa anagonga mlango. Ikambidi jamaa mkaribishe Hela humu ndani. Hela amekuja humu ndani kwa lengo la kumwambia bosi wake chakula tayari. Basi akamsalimia na kumpatia hiyo taarifa. Hakuna shida, ila nipo sawa. Hela akamshangaa bosi wake, kwa nini hataki kula? Lakini pia asante kwa kunikaribisha. Hela anatikisa tu kichwa, hajajua ujamaa anasumbuliwa na nini. Basi akawa anazidi tu kujingatangata. Ila samani bosi, naomba maongezi na wewe. Sawa, karibu. Basi Hela akaenda kukaa. Sasa Hela akaanza kujitetea kwa bosi wake kuwa anampikiaga chakula kizuri, lakini bosi wake hataki kula. Kwa hiyo Hela anaogopa atapoteza kazi. Hapana, mbona unapika chakula kizuri tu? Sasa umewezaje kugundua wakati hujawahi kuonja hata chakula changu? Kipindi unafanyiwa usaili nilikitesti chakula chako. Basi Hela akaanza kucheka sana baada ya kuona bosi wake aisha kutesti chakula. Ila Hela akaendelea kumchunguza bosi wake kama yupo sawa, maana anamuona ni mnyonge sana. Basi Raymond akachukua picha ya mpenzi wake kisha akamuonesha Hela. Unamwona huyo? Huyu ni mpenzi wangu. Mbona ni mzuri sana. Jamaa anazidi tu kukubali. Kisha akamwambia kuwa wana mahusiano zaidi ya miaka 5. Ha, Mbona hili jambo ni zuri sana. Natamani angekuwepo hapa, tungekuwa tunafundishana hata kupika, kwa sababu mimi nimesomea chuo unajua. Ni kweli, lakini nimemkamata amenisaliti mara tatu na mwanaume ambaye ni sawa na baba yake. Hela anamshangaa bosi wake kwa alichokifanya ni zaidi ya ujinga. Kweli huu ni zaidi ya ujinga. Sasa kwa nini kwa upumbavu wote aliofanya huu lakini bado una picha zake humu ndani? Unajua hii ni mara ya tatu ananisaliti. Mara ya tatu anakusaliti. Jamaa anatikisa tu kichwa. Basi katika story Raymond akamuuliza Hela kama naye ana mpenzi. Ndiyo, nina mpenzi na tunapendana na hakuna hata mmoja wetu aliyemsaliti mwenzake. Basi Hela akaanza kumpa ushauri bosi wake na akamwambia jaribu kumove on, maana kama mwanamke kamsaliti mara tatu itakuja kumfanyia tukio kubwa sana. Baada ya kumpa hayo maelezo, Hela akanyanyuka zake na kwenda kuendelea na majukumu yake. Basi palipokucha, Hela akawa kwenye majukumu yake kama ya siku zote, na hapa akawa anamwandalia chakula bosi wake. Na siku ya leo ndo ikawa siku ya kwanza ya jamaa kula chakula cha Hela. Basi Hela akazidi tu kumwandalia na kumkaribisha, kisha akaondoka zake. Lakini jamaa akamuita Hela na akamwambia akae na maongezi naye. Baada ya Hela kukaa, jamaa akaanza kumshukuru kwa kitu alichomshauri na akamwambia pia akaenda kuonana na daktari wa ushauri. Lakini daktari akamshauri kama inawezekana atafute mwanamke na wazuge kama wako kwenye mahusiano ili waweze kuona matokeo ya Dela. Lakini jamaa akamchagua Hela ili waweze kuigiza kama wako kwenye mahusiano ya pamoja. Mimi ndiyo. Hapana bosi, haitawezekana. Kwa nini? Kwa sababu nipo kwenye mahusiano na mahusiano yetu tunakaribia kufunga ndoa hivi karibuni. Sawa, lakini haya sio mahusiano ya kweli na pia nitakulipa tu pesa. Basi Hela akakatata pesa za jamaa, akazidi tu kumkataria na akamwambia ingependeza tu ajiheshimu. Nimemkatalia na nimemwambia kuwa sihitaji pesa zake. Nimemwambia nina mpenzi wangu. Kama vipi aende huko mtaani atafute wasichana wengine na wafanyie hivyo. Kwani ni mahusiano gani hayo unayozungumzia? Nimemwambia tuko kwenye mahusiano mimi na wewe. Hebu ngoja kwanza, unazungumzia haya mahusiano au mahusiano mengine? Sasa Hela alikuwa amemwasilishia taarifa mpenzi wake Sam na kwamba akamkatalia jamaa kisa mahusiano yao. Anaona kama akiigiza yuko kwenye mahusiano na Raymond, anahisi si heshima kati ya mapenzi aliyokuwa nayo yeye na Sam. Cha ajabu Sam anamfokea na anamwambia aende akaigize hivyo ili aweze kupata pesa. Sasa sijajua kwa nini huyu jamaa anamshawishi mpenzi wake hivi. Mimi siamini kama Sam anakupenda kweli. Sasa usiku Hela alikuwa na rafiki yake Kasi na akawa anamhadisia tukio zima jinsi lilivyokuwa. Lakini Kasi akamwambia azani kama Sam anampenda kweli. Maana kama angekuwa anampenda kweli asingemruhusu Hela kwenda kuigiza huko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Sasa baadaye Hela alikubali hiyo kazi na hapa akawa anafanya hii kazi kwa ajili ya malipo tu. Huu muda wa chakula wakawa wanajirekodi na Raymond. Baada ya hapo wanajitupia kwenye mitandao ya kijamii. Lengo kubwa ni kumuonesha Dela kuwa sasa hivi Raymond kaamua kumove on. Baada ya hapo Hela alikuwa anatoa picha zote zilizowekwa ukutani. Jamaa anafika anauliza kwa nini anazitoa. Ni kwa sababu hazina umuhimu wowote kwako. Ngoja nikwambie kitu. Ukitaka maendeleo mazuri na uweze kumsahau huyo mtu, picha zote zake unatakiwa uzitoe. Lakini unajua yani nini? Hakuna cha lakini. Jamaa akakaa kimya tu. Kwanza naomba simu yako. Sasa Hela akachukua simu ya jamaa, kisha akaanza kufuta kila kitu kinachomhusu Dela. Basi mazoea yakaanza kukua, wakawa ni watu wa kujirekodi tu muda wote. Kipindi cha mazoezi wanajirekodi na kujitupia kwenye mitandao ya kijamii. Hii yote wanafanya juhudi za kumuumiza Dela. Mpaka muda wa jikoni, Hela anachukua simu na wanategesha, kisha wanaanza kujirekodi. Wanatengeneza mahusiano kama ya kweli vile, lakini Hela ipo kikazi tu. Muda wa sebleni tena ni hivyo hivyo, ni kuplay muziki na kujirekodi kwa kwenda mbele. Mpumbavu wewe, yaani unanisaliti mimi na msaidizi wangu. Sasa huku kwa Dela, mzee alimkamata Dela na msaliti na mfanyakazi wake. Basi kutokana na hasira aliyokuwa nayo, akamnyang'anya ufunguo wa gari. Kisha akamuita dereva wake na akamwambia achukue ile gari alirudishe nyumbani. Sasa mapenzi ya Dela na huyu mzee ndio yakawa yameisha hivyo. Basi Dela akawa anazidi tu kuomba msamaha. Na nakupa masaa 24 ukatoe takataka zako zote kule, maana mpenzi wangu mpya anakuja. Ila huku kwa Raymond, jamaa alikuwa anamwambia Hela kuwa Dela anataka kurudi. Basi Hela akamwambia watafanya plani moja ili waweze kumuumiza. Basi kesho palipo kucha, jamaa anashangaa Hela anakuja na begi chumbani mwake. Kisha anamwambia analiweka wapi. Lengo lake kubwa wanataka endapo Dela atapoingia humu chumbani amkute Hela na Raymond kama ni wapenzi na wanaishi pamoja humu ndani. Sasa usiku Mwamba alikuwa amelala, ila Hela akawa amejitupia mbaya mbovu. Mchiza anashtuka hivi, anabaki anatahamaki baada ya kuona kifua cha Hela. Ila hana ujanja, maana huyu sio mpenzi wake na Hela yupo hapa tu kwa ajili ya kazi yake. Sasa palipokucha aliingia humu ndani huku akiwa anamuulizia Raymond, maana hana pa kwenda, alafu yule mzee kaisha mkataa.
Ila huku chumbani Hela na Raymond wakatengeneza mchezo, yani kama wako kwenye tendo hivi. Dela anaingia humu ndani anawakuta watu wako pamoja hivi, kumbe nilichokuwa nakiona mtandaoni ni kweli. Jamaa anamshangaa tu Dela. Basi Dela akaanza maneno yake ya shombo kidogo, Hela akakasirika na akamfuata, wakaanza kubishana uso kwa uso. Dela akakasirika na kutaka kumpiga Hela. Cha ajabu jamaa akaingilia kati na akaanza kumtukana Dela, kisha akamwambia aondoke humu na ampendi. Basi kesho palipokucha, Hela akawa anamwaga bosi wake na akamwambia kuwa anaenda kumuona mpenzi wake. Basi jamaa akamkubalia. Ila huku Hela akafika mapema sana kwa mpenzi wake na akaja bila taarifa. Cha ajabu anamkuta mpenzi wake ndo kwanza nyoka anatafuta kutoka pangoni, yaani usaliti mzee. Basi kwa maumivu Hela akaamua kutoka humu ndani. Jamaa anazidi tu kujitetea, lakini Hela alikuwa muelewi. Hebu niache na wewe kwanza, nilikwambia ufunge mlango lakini ukaacha wazi. Baadaye Hela alikuwa anamhadisia rafiki yake Kasi, alikuwa na machungu sana kwa kitu alichokiona. Lakini nilikwambia mwanaume anayekupenda hawezi kukuruhusu wewe ukawa na ukaribu na mwanaume mwingine. Huku tena Dela amekuja kumuomba msamaha jamaa, lakini msela anaweka msimamo tu. Sasa Dela huwa anajua udhaifu wa huyu jamaa, akawa anamshika huku akimuomba msamaha. Ikafikia hatua Raymond akapoa na akawa anamsikiliza Dela. Kwa bahati mbaya Hela naye akaingia, akawafuma katikati, kisha akaamua kutoka zake nje. Raymond akaanza kumkimbilia Dela ili ajaribu kumuelezea. Sasa mbona una hasira? Huoni kama kapoteza muda wangu? Kila nilichokifanya kimeenda bure tu. Bure wakati kaisha kulipa? Ah, hiyo sio mada. Hebu niache kwanza. Au unampenda? Kupenda? Hebu usiniambie kitu kuhusiana na mahusiano. Basi Hela akananyanyuka kwa hasira huku akiondoka. Basi Kasi akawa anacheka sana. Inaonyesha tu dhahiri Hela alianza kumpenda Raymond. Huku tena kwa msela, jamaa anampigia simu nyingi sana Hela, lakini Hela haokoti. Ikabidi hili swala akamhadisia rafiki yake, maana hata yeye inaonyesha kabisa anamkubali Hela. Kwa hiyo alikuwa anatamani hata apate maongezi naye. Basi baadaye Victor akaenda kukutana na Hela na akamwambia Raymond anamtafuta sana, hampatie hata nafasi ya maongezi. Kesho palipokucha, jamaa alikuwa ametulia zake humu ndani. Basi akashangaa Hela amekuja. Jamaa akabaki na butwa. Basi akampokea na kumkaribisha kiti. Hapa jamaa akaanza kujieleza kila kitu kuwa Dela alikuja hapa lakini yeye hakuwa na mahusiano naye. Na inavyoonyesha hawa wawili walianza kupendana baada ya kuanza kukaa pamoja. Basi katika kujitetea sana, jamaa akamfungukia Hela kuwa anampenda. Cha kushangaza hata Hela naye akamwambia kuwa alikuwa anampenda. Basi wakakumbatiana na kuanza kupeana kisi nzito sana. Baadaye huku nyumbani ilikuwa ni furaha kubwa ambayo haijawahi kuonekana, maana Hela alikosha vishwa hadi pete ya uchumba. Kesho tena huku mgawani, Raymond alifika na Hela humu ndani. Huu ni mgahawa ambapo Hela alikuwa anafanyia kazi kipindi cha nyuma. Basi Raymond akawaita wafanyakazi wote pamoja na meneja. Baada ya hapo akaanza kuwashukuru wafanyakazi kwa utendaji mzuri wa kazi. Kisha akawaambia kuanzia leo huu mgahawa unamilikiwa na Hela. Hela hakuamini alichosikia, yani kapewa mgahawa mzee. Basi akazidi kufurahi sana. Na huu ndo mwisho wa hii movie. Hii movie inafahamika The Love I Prayed For. Na mimi